Mafunzo ya wataalamu watakaoshiriki katika kutoa huduma ya msaada wa kisheria katika halmashauri zote za mkoa wa Katavi. Mafunzo haya yanalenga kuwapa uelewa wa kufahamu kampeni hii na masuala yanayotakiwa kufanyika mnapokuwa uwandani wakati wa utekelezaji wa kampeni hii. Ndugu washiriki, ni matarajio ya wizara kupitia mafunzo haya mtatekeleza kampeni kwa weledi na ufanisi na kuwahudumia wananchi katika kipindi cha siku 10 kwa kuwapa elimu wananchi kuhusu masuala ya kisheria ikiwemo ardhi, ndoa, mirathi, madai, jinai, haki za binadamu na utawala bora, utatuzi wa migogoro kwa njia mbadala na masuala mengine yanayohusiana na sheria. Ndugu washiriki, baada ya kutoa salamu za wizara na kusema mafupi kutoka Wizara ya Katiba na Sheria, ninawashukuru kwa kushiriki mafunzo haya na niwatakie mafunzo mema.
Kumshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa kweli yeye amekuwa ndio kinara, lakini pia amekuwa na maono ya hii kampeni kwa maana ya kuwasaidia wananchi na kuruhusu wizara pamoja na mikoa kuendesha hii kampeni ambayo imebeba jina lake na kutekeleza nchi nzima. Kwa hiyo naomba tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli kama tunavyotambua, wananchi wengi bado hawajapata elimu ya kutosha, lakini namna vile ambavyo wanaweza kupata msaada huo wa kisheria, na ndiyo maana kupitia maelekezo yake akaelekeza Wizara ya Katiba na Sheria kuweza kuendesha kampeni hii kitaifa kuhakikisha kwamba wananchi wanapata elimu ya uraia, lakini masuala yote mtambuka ambayo ni ya kisheria, ili wananchi waweze kupata haki zao zile ambazo ni za kisheria zaidi, kwa sababu tunajua wengi ya wananchi pengine wamekuwa wakikumbwa na changamoto ambazo ni ndogo sana, lakini kwamba zinakosa elimu pengine na utaalamu ule ambao ni wa kisheria. Kwa hiyo lengo kuu la kampeni hii kama nilivyosema ni kuongeza uelewa wa sheria na upatikanaji wa haki kwa wakati kwa wananchi. Na tokea kampeni hii imeanza kwa mikoa ile ambayo imekwisha anza kutekeleza kampeni hii, tumeona upatikanaji wa haki ni mkubwa, lakini upatikanaji wa haki kwa wakati kwa wananchi. Kwa hiyo niwaombe na sisi mkoa wetu wa Katavi tutumie nafasi hii ya siku hizi 10 kwa maana ya kuendelea kutoa elimu, kuwashauri wananchi masuala na pengine kuwanasihi yale masuala mengine ambayo tunaona ni ya kisheria, ili wananchi waweze kupata haki zao za msingi. Ndugu washiriki, kama mnavyofahamu na kama ambavyo nimetangulia kusema, kampeni hii ilizinduliwa rasmi tarehe 15 Februari mwaka 2023 na Daktari Damas Ndumbaro, mbunge ambaye ni waziri wa nchi, ambaye ni waziri wa Katiba na Sheria, na kampeni hii inatekelezwa na itatekelezwa kwa nchi nzima kwa maana Tanzania bara na Zanzibar, na utekelezaji wake utakwenda kwenye ngazi ya mkoa na kushuka kwenye ngazi za kata na ngazi za vijiji. Ndugu washiriki, tunashukuru na tunafurahi kwa kiasi kikubwa kwamba kama mkoa wetu wa Katavi kampeni hii inatarajiwa kuzinduliwa rasmi kesho tarehe 24 katika viwanja vyetu vya Kashaulili hapa ndani ya manispaa yetu ya Mpanda, ambapo huduma ya msaada wa kisheria itaendelea baada ya uzinduzi huo kwa siku 9 mfululizo katika ngazi za halmashauri zetu zote tano, kwa maana halmashauri ya Mpanda hapa manispaa, halmashauri ya Tanganyika, Halmashauri ya wilaya ya Nsimbo, Mpimbwe pamoja na kule Mlele. Lakini katika utaratibu huo unakwenda ngazi za kata pamoja na vijiji vile ambavyo kamati na halmashauri wameona ni viweze kwenda huduma hizo kwenye ngazi hizo, kwa sababu hatuwezi kwenda kila kijiji, lakini tunakwenda baadhi ya kata pamoja na vijiji vile ambavyo vimeweza kuchaguliwa. Na zoezi hili kama alivyotangulia kusema naibu katibu mkuu kwamba litachukua mpaka tarehe 2 mwezi Februari 25, na tunatarajia inapofika tarehe 3 basi tutaweza kufanya tathmini, lakini pia kuweza kupokea taarifa ya mafanikio ya kampeni hii ambayo itakuwa imeendeshwa kwenye halmashauri zetu kupitia hizo kata pamoja na vijiji ndani ya mkoa wetu.
Kwa sisi watu wa mkoa wa Katavi tunaona hii ni fursa kubwa sana kwenu kutufikia kwa ajili ya kutoa haya mafunzo kwa wananchi wetu ambao wako sehemu mbalimbali. Kwa namna ya kipekee tunashukuru sana na tunakaribisha wale wote ambao ni wageni katika mkoa wetu. Karibuni, sio tu kwa ajili ya kazi, lakini pia muone uzuri wa Katavi yetu. Sifa yetu kubwa ni kwamba ukijani bado ni mwingi, ardhi ni kubwa, hivyo tunawakaribisha pia kwa ajili ya uwekezaji katika ardhi yetu. Kwa pamoja, wenyeji na wageni, karibuni sana. Mheshimiwa Katibu Tawala Mkoa, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Katiba na Sheria, kwa namna ya kipekee na kwa niaba ya wenzangu wote ambao ndio wenyeji wenu hapa mkoani Katavi, tunapenda kuwashukuru sana kwa neno zuri la ufunguzi katika swala hili la msaada wa kisheria kutoka kwa taasisi ya Mama Samia. Tunapenda kuwakaribisha kwa namna ya kipekee kwa ajili ya kufanya huduma hii katika taasisi, katika maeneo mbalimbali ya Katavi, na tungependa pia kuwakaribisha sana katika mkoa wetu, katika kila wilaya, yani Tanganyika, Mlele pamoja na manispaa. Kwa nafasi hii mimi binafsi napenda kuwakaribisha sana, karibuni.